Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo. Na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie ambayo ni tabia chwara zaidi. Kuna kisa kimoja ambacho basi kiliweza kutokea katika eneo fulani ambapo kulitokea utofauti kati ya marafiki watu wawili ambao walipatana na mmoja akajua huyu kabisa nimempata ni yule anaitwa Destiny Helper. Kwa nini? Mmoja alifika mahali akawa wazazi wake hawajiwezi, mzazi mmoja akaaga dunia na akabaki na mzazi mmoja ambaye hakuwa anajiweza kifedha vile. Na kwa sababu hakuwa anajiweza kifedha na ikaonekana mwanadada ama binti yake ni mtu ambaye alitamani kusoma na kadhalika. Kwa hivyo ndugu akawa pale akasema mimi nitajitolea, akaamua kusaidia huyu dada kabisa. Akamsaidia, iwe ni matumizi ya kawaida, iwe ni karo ya shule imepungua, anamsaidia. Kwa hivyo huyu dada akasema, Mungu nakushukuru kwa ajili ya kunipa Destiny Helper. Asije akajua kwamba baada ya siku kadhaa msichana akakuwa, ndugu akakuwa, ana hela zake na akakuwa, akafika mahali akamwambia, binti, sasa tunaona umefika mahali ambapo naweza kuambia ukweli ni kwamba nilikuwa nakusaidia kwa sababu ningependa uwe mke wangu, nakupenda. Dada wenyewe ako pale amechanganyikiwa. Jambo la kwanza, hataki kumuoffend, maana huyu ni ndugu ambaye amejitolea sana kumsaidia. Lakini jambo la pili, anamuona kama ndugu yake mkubwa, anamuona kama kakake, anamuona kama uncle, anamuona kama relative ambaye hana, anamuona kama mtu ambaye Mungu alimtuma. Kwa hivyo anajiuliza, hao nitakuwaje eti mme? Maana kuanzia mwanzo anamuuliza, mbona kuanzia mwanzo huku niambia? Maana hajampenda kiasi kwamba anaweza kawa mme, lakini anampenda kiasi kwamba anaweza kuwa ndugu yake mkubwa ama kakake. Jambo ambalo lilimsumbua sana huyu dada, akashindwa, alinyamaza, aliduaa, maana haelewi. Na nikawa nafikiria ni tabia chwara, ni tabia mbaya kwa kuwe kwenda kusaidia mtu. Unaona mtu ako vulnerable, ako katika hali ambayo si nzuri, kwa hivyo unaenda kumsaidia na nia kuwa msamaria mwema, kumbe sio, una some hidden agendas kule chini. Nafikiri ni tabia mbaya kwa kuwa ambao una tabia hii, unafika mahali unaenda unajifanya mzuri kwa mtu, unajifanya kumsaidia, kumbe uko na sababu fiche. Si mwambie tu from the word go, mwambie kwamba binti, ukianza tu wakati umeanza kumsaidia, of course enda pale na hisi kusaidia hivi, alafu baada ya siku chache mwambie unajua ni hivi na hivi, mwambie tu kweli mapema, ndio either withdraw support yako ama uendelee, kwa sababu unapoendelea hivyo unamfanya sasa hivi hata akiwa wewe huyu dada utamwambia no, na saa hizo unajua kwamba umpendi, utamwambia hapana. Lakini mtu ambaye amekusaidia sana, kile ulicho sasa ama kile vile ulivyo sasa hivi imekuwa contributed pakubwa sana na huyo rafiki. Je, ukiwa huyu binti utafanyaje? Kwa hivyo kuja sehemu ya Vijimambo nasema ni tabia chwara kwenda una sababu fiche unajifanya wewe ni msamaria mwema. Hey, hapana. Hapana. Kama ni wewe pale nazungumzia tabia chwara, achana nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Kama wewe ni mmoja wao, sema Victor leo umeamua kunivamia, basi ni vizuri tu uachane na hiyo tabia. Si nzuri, haijengi. Unamweka mtu kwa fix, unamweka mtu kwa kona pale ambapo kujiondoa ni vigumu. Si vema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.